Gangana Infoz Channel. Subscribe now.
Kariakoo Derby, Simba katika uwanja wa Taifa akimkaribisha Yanga, mchezo umemalizika 2-2. Hakuna mbabe. Anko, unaitwa nani?
E bana, anaitwa Barakias Bukuku aka Bambino Mtumbaya.
Nilikuwa na complain muda mrefu sana. Kwa nini mapenzi makubwa hivyo na Yanga?
E bana,
Kwa sababu Simba wamegewa lile goli la kwanza. Sikiliza, sisi kwanza magoli yetu mawili tumeshinda na dakika 5. Hamna penalti, hamna offside. Alafu magoli yetu yote sisi hajapendelewa. Alafu nikwambie kwa nini wao wanakimbia uwanjani? Sikiliza, sisi hatupendelei, tunacheza mpira ambao uko real. Kaka, sisi tuna mapenzi.
Naam.
This is Yanga M to the P. Mameni M to the P South Africa mpaka Bongo. Unajua kwamba sisi si Yanga damu. Danga damu kwamba wasubiri.
Nachoshukuru Mungu ni kwamba nakubali wana kikosi kipana, wana pesa, wamesajili vizuri, wana midfield wa 10, lakini sisi ni kidogo, tumechukua ushindi.
Kaka, kaka. Oya, sisi hatuongeagi. Kaka, sisi hatuongeagi sana. Nyinyi wenyewe mmeona.
Kwa Yanga ameshinda hapo.
Sisi tumeshinda.
Ushindi, watu ushindi.
Tumeshinda siku upande wetu sisi tumeshinda. Tuna furaha.
Cha B2 alafu kwa kikosi cha unga unga, kikosi cha B2 na kikosi cha unga unga.
Maneno alikuwa anaongea, maneno alikuwa anaongeaji leo,
Ngoja nimsikize na huyo.
maneno alikuwa anaongeaji, nafikiri leo analala kwa sababu ametuita majina mengi, sijui mgongo wazi, sijui nini.
Shua,
Daza hii timu ya
Unga unga.
wauza unga, wana unga.
wananchi, daza hii timu ya wananchi. Wamecheza na Arusha FC determine kikosi cha Arusha FC na Yanga, sawa?
Eba, ya mwisho.
Yanga hii ni dabi, sawa? Hii ni dabi.
Nashukuru.
Sasa dabi sio mechi ya kawaida kama unavyoifikiria wewe, sawa?
Wewe ulitarajia matokeo au ulikuwa mnyonge kabla?
Mimi nilitarajia matokeo blaza.
Unawagonga.
Mimi nilitarajia kwa sababu baada ya kutupiga lile goli watu wakatulia, sawa? Watu wakatulia wakawa na press. Na Simba hii hapa ukipress unawafunga, sawa? Timu wanazokutana nazo hawapress, sawa? Sisi tumewakaba katikati, sawa?
Wanajilinda
Tumewakaba katikati. Wewe mwenyewe shahidi, umeangalia mchezo tunaocheza sisi.
Mpira tunafanya vitu vyote.
Tumecheza mchezo mkubwa, mpira mkubwa.
Tumemiliki mpira, tumemiliki kila kitu.
Tumemiliki
Ujio wa Haruna Niyonzima kwenye kikosi cha Yanga nafikiri ndo imeleta uhai kwa Yanga.
imeleta uhai blaza.
sana.
Baba, Nio is bad.
Tuache uongo. Tuache uongo.
Unajua kwamba Nio hata kocha mwenyewe anabidi achukue maelezo kutoka kwa Nio.
Kipindi cha pili tumechukua position 100-0.
Unajua kwamba Nio kurudi kwenye Yanga ni kila kitu master.
Hapa mwambie kwa nini yule anaitwa master? Kocha kwa nini anaitwa master?
Pass master.
Charles Boniface.
Master, maana ya master ni over. Yaani ni kitu ambacho kipo juu, ndio maana ya master. Ndio maana leo hii hapa ameuonyesha master wake. Kumbuka Boniface ni mwalimu, afa vile vile ni mwanachama. Kwa anayejua Yanga nje, anayejua Yanga ndani.
Nani?
Sawa? Yanga si nani, Boniface kacheza dabi, kazifunga Simba. Kwa hiyo na
Hichi kikosi ambacho kimecheza leo cha Yanga kingekuwa na Zahera, kingeweza kuperform hivi?
hapana blaza. Hapana. Mwinyi, tatizo la Mwinyi lilikuwa hivi. Mwinyi alikuwa anawachezesha watu namba ambazo sio za kwao.
Mwinyi alikuwa na wachezaji wake, tusiongee ubaya bwana. Mwinyi alikuwa na wachezaji wake.
Kwa mfano leo tungemchezesha yule Mkongomani.
Unajua? Yes.
Daza ilikuwa hatari blaza.
Tungepata goli.
Molinga.
Molinga leo ilikuwa hatari. Kwanza mchezaji gani unakuwa juu ya klabu? Timu ya wananchi lazima uwe under club.
Neno moja kwa wanasimba ambao walikuwa wamejaza uwanja robo tatu ya uwanja na nyinyi mkajaza kakipenge kadogo tu.
Angalia wenyewe, unaangalia. Walikuja matokeo yao mfukoni. Wamekuja na matokeo yao mfukoni na wameondoka na matokeo yao mfukoni. Kwa sasa hivi
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.